Kweli wamependeza vijana na wageni wetu wamependeza. Kiufupi tunaweza tukasema ya kwamba vijana wa mtaa Nyamasovu ni makini, na hata viongozi wetu wanaokuja kututengeneza ni makini. Kiufupi kambi letu ni makini. Hivyo tuendelee kubarikiwa na tukizidi kuwakaribisha hata wale wote wanaozidi kusikia sauti hii waweze kukimbia haraka sana hapa kanisani Nyamasovu kwa ajili ya kuanza ufunguzi wetu wa makambi tukiwa kwa pamoja. Naam, sasa wanaingia namna hiyo, wanaingia namna hiyo, inapendeza sana, inapendeza mno. Kwa kweli yanayokuja yanafurahisha sana, maana itakuwa ni kambi makini sana. Vijana wamejiandaa, wako vizuri, naam, kwa staili za ajabu, safi sana. Muda si mrefu wanaingia kumbini.
Zoezi la ufunguzi wa makambi linaendelea huku vijana watafuta njia wakionyesha umaridadi kabisa katika kuwakaribisha wageni na wahudumu wa makambi haya ya mtaa wa Nyamasovu mwaka 2026 yenye moto unaosema nitakwenda nikimsubiri Yesu. Tunawakaribisha nyote katika kufuatilia makambi mtaa wa Nyamasovu mwaka 2026.
Mpenzi mtazamaji, wageni wetu ambao wametufikia kwenye makambi haya ya mwaka 2026 mtaa wa Nyamasovu. Endelea kufuatilia na kutazama tukio jinsi ilivyo.
Zoezi linaloendelea sasa ni uvishaji wa skafu, zoezi linaloonyesha heshima kwa wateule ambao Bwana amewateua kwa ajili ya kulisha neno la Mungu katika mkutano huu wa makambi mtaa wa Nyamasovu mwaka 2026.
Ndivyo wanavyovikwa heshima kwa wachungaji wetu ambao wamefika kwa ajili ya huduma ya makambi yetu ya mtaa wa Nyamasovu. Cheki vijana ambavyo wako makini kabisa katika zoezi hili, mpenzi mtazamaji, safi kabisa.
Heshima.
Amen.
Amina.
Wageni wetu tayari wamefikishwa mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na protokali zingine. Hivyo vikosi vitakuwa vinamalizia kwa ajili ya kuangalia eneo la mkutano kuliweka sawa, na watakuwa wanaaga wakitoka sasa kupisha protokali zingine kwa ajili ya kuendelea. Vijana wetu watakuwa wanaaga sasa, wanapanga kuondoka na kuacha protokali zingine za kanisa kuendelea, hasa za ufunguzi rasmi wa makambi ya mkoa wa Nyamasobo.
Naam, kikosi kinaaga namna hiyo, kwa kweli inapendeza sana.
Punga na wewe mkono, wakipunga na wewe mkono bwana.
Naam, wanapotuaga na sisi tuwasindikize kwa mikono.
Asante. Punga kwa uzuri. Naam. Vijana wamefanya kazi iliyo ya pekee kwa Mungu.
Naam, kwa kweli Mungu awabariki kweli.
Mungu aendelee kuwabariki vijana.
Mungu aendelee kuwabariki.
Wengi ni wanafunzi, walikuwa na muda mchache wa kujiandaa na wamefanya kwa sehemu yao bora kabisa. Mungu awabariki sana.
Kweli. Mungu azidi kuwabariki.
Asante Master Guide SYL Machoni.
Yes.
Barikiwa sana.
Naam, wanaondoka uwanjani namna hiyo.
Vikosi ndio vinaaga kuonesha kwamba wao wamemaliza sehemu yao, na sasa kipute cha makambi kinaenda kuanza.
Vijana wetu makini. Ni kweli. Ni kweli.
Na kama uko nje ya ukumbi huu, ingia ndani tafadhali kwa ajili ya kushuhudia na kusikiliza kile ambacho kitakuwa kinaendelea mubashara. Ingia ndani tafadhali na uwe makini kusikiliza, usipitwe na tukio hata moja. Na nikwambie tu tuko live.
Ni kweli.
Daktari kutoka Mission pamoja na crew nyingine ya mawasiliano wanaendelea kuchukua matukio yao kwa uzuri kabisa.
Sawa.
Namuona pale Mwalimu Naftali pamoja na kamera yake makini akiendelea kuchukua matukio.
Inapendeza sana. Ni kweli.
Kambi hili la aina yake.
Na ni hakika aheri wachukue matukio. Basi studio anapoelekea kuhitimisha miti yake taratibu.
Basi wasau, kwa heshima tupende kukabidhi utaratibu kwa mchungaji kwa ajili ya kuweza kuendelea.